Nimekuja Dar es Salaam hata kufanya kazi za ndani. Nimekuja nikiteseka mpaka wanapiga simu kwa ndugu zangu. Wanasema kwa nini ndugu yenu ana matatizo gani? Mbona hata akikaa tu akianza kula chakula, yaani nalala napoteza fahamu. Kama nipo kwenye moto lazima wanitoe, wanipeleke sehemu ya kulala, lakini siwezi kutambua mpaka saa 8 labda ya usiku. Naweza nikaamka nikaenda kwa wenzangu waliolala. Na mpaka nimetengenezewa mpaka bima ya afya kwa sababu kuumwa ninachoumwa hakieleweki. Hata sasa hapa niende kupima vipimo hata 20 naumwa napelekwa na watu, ugonjwa hauonekani. Kwa hiyo Jumatano nilipokuja hapa nilikuwa na hali mbaya, nilikuwa naumwa miguu inawaka moto. Kizazi pia na chenyewe kina uvimbe. Na kichwa mimi kilikuwa hakiponi. Yaani naumwa kila siku. Mwezi wa 12 nimeumwa mpaka hao wanakuja kunisaidia. Mwezi huu hapa nimekuja kuumwa mpaka dada yangu anakuja kunisaidia nyumbani. Lakini ukinipeleka hospitali mimi ugonjwa hauonekani. Mwili huu nalala naumwa mpaka asubuhi, nalala kitanda nalala chini. Lakini tangia Jumatano huu mwili umeachia.
Kabisa.
Hii miguu haiwaki moto. Nilikuwa nataka hata kwenye maji.
Wow.
Hata hiki kichwa kimeachia.
Wow.
Na pia nilikuwa na presha ya kushuka. Nilikuwa na presha pia ya kushuka. Lakini yani kwa sasa hivi niko vizuri.
Kabisa.
Niko vizuri kwa kweli.
Wow. Ongeza makofi kwa Yesu.
Nashukuru Mungu.
Toka amekuja mahali hapa ni mzima. Ongeza makofi tena makubwa kwa Yesu. Kuna neno gani ya kushauri na wengine?
Yaani ninachowashauri wenzangu, ukikutana na rafiki mwema akikwambia twende sehemu fulani kuna mtumishi anafanya maombi, wewe usikatae wala usisikilize sana maneno ya huyu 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 kwa bwana sasa hivi kuna watumishi moja mbili tatu. Kama unataka kupona kiafya, usipende kusikiliza kitu cha mtu yoyote. Angalia kuwa mimi nataka nini kinachonipeleka pale basi. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Ongeza makofi kwa Yesu.